Ambao wameipeleka Simba yao robo fainali. Sisi tunaamini robo fainali tutapelekwa na wanasimba, na wanasimba ndio nyie. Mmeshatupeleka robo fainali 4, hii ni robo fainali ya 5. Ninyi ndio ambao mtatufikisha huko. Kwa hiyo kila mmoja asidharau nguvu yake, asichukulie poa nguvu yake. Tiketi yake ya shilingi 5,000 atakayonunua hiyo itaisaidia Simba kwenda robo finali. Nguvu yenu wana Simba, sapoti yenu wana Simba ndiyo ambayo inatupa kiburi kuamini ya kwamba mnyama anakwenda robo finali siku hiyo. Itakuwa haina maana yeyote wewe mwana Simba na uko hapa Karume, upo Kariakoo, upo Ilala, upo Kigogo, upo Magomeni, eti unashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Gari moja tu, boda boda buku mbili, na kama ngoma ngumu sana hata wa mguu unafika. Yaani utaipendaje Simba?
Bila kuifuata ilipo,
Hebu faida tupe kwanza ile, utaipendaje Simba?
bila kuifuata ilipo.
Wenda Simba bila kuipata elimu. Wenda Simba bila kuipata elimu. We mimi na Simba mwana kudamda, mimi na Simba, mimi na Simba. We utaionaje Simba bila kuipata elimu? Utaionaje Simba bila kuipata elimu? Mimi na Simba mwana kudamda, mimi na Simba. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Yaani huwezi kuipenda Simba kama hauifuati ilipo. Na ilipo Simba tarehe 2 ya mwezi wa 3 ni Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Karume, nitoe rai ya mwisho, tuhakikishe kwamba tunajitokeza kwa wingi Benjamin Mkapa. Tunakwenda kwa kama wote Benjamin Mkapa, tunakwenda kuisaidia Simba yetu iende robo finali. Na sisi ndio wakali wa hizi kazi. Yaani robo finali kwetu ni maisha yetu ya kawaida, ni maisha ya kila siku. Robo finali tumezoea. Sisi sio washamba wa robo finali. Sisi robo finali kwetu ni kama kunywa kahawa tena baridi, unapiga tu wa, alafu unamalizia na kashata, unaingia zako robo finali. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuhakikisha kwamba tarehe 2 wanasimba wote tunakutana Benjamin Mkapa, tunampelekea moto Jwaneng. Alafu kwanza tuna hasira naye, lazima tukumbuke hiyo. Tuna kisasi naye, na tunasema kisasi ni haki, na hii ni vita ya kisasi. Twende tukalipize kisasi, nyama aende robo finali. Asanteni sana.
Waje waje tunataka aje. Haya nasema Tanzania dondoka bila kuaga mwanga Tanzania. Haya nasema Tanzania. Haya o Tanzania. Haya Simba tupeleke robo finali. Simba tupeleke robo finali. Haya nasema tupeleke, mama tupeleke, jamani tupeleke, haya o tupeleke. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Tuendelee na tena.
Asante sana. Tuna gazeti la Raia Mwema ya asubuhi hii ya leo, tuko hapa tunasoma magazeti. Bwana, gazeti la Mwana Sports, kuna habari hapa ya Simba, bwana Ngoma anasema hivi, tutawaonyesha Jwaneng. Bwana wana Simba, Fabrice Luamba Ngoma anasema tutawaonyesha Jwaneng.
Sasa wataonyesha kivipi? Wanaianza leo kuivaa TRA pale Chamazi majira ya saa 1 usiku pale Chamazi.
Saa moja
Sasa kwa sababu tumewafuata wana Simba na nyinyi ndio wenye Simba yenu, tunataka kwanza tuangazie mchezo huu wa Jwaneng Galaxy kwa sababu tuko nayo hapa ma legend ambao 2021 mna kumbukumbu mzuri hapa Jwaneng alipokuja, mambo yalikuwa sio shwari pale Benjamin Mkapa, lakini safari hii wana Simba mnasema kwamba anakutana Jwaneng amekutana na chuma cha pua kwa sababu urejeo wa Luis Miquissone, uwepo wa Fabrice Ngoma, lakini pia Clatous Chota Chama. Nadhani wana Simba mchezo huo ni kama kunywa maji tu. Sasa bwana, kuna mtu hapa anaweza kuzungumza lolote?
Ndio, naweza
Kuna mtu anaweza kuzungumza lolote?
Ndio.
Basi sawa, shika hii hapa. Bwana Fabrice Ngoma anasema tutawaonyesha Jwaneng Galaxy kwa Mkapa. Mzee wangu, tuko vizuri? Tuko sawa.
Na mwanetu ametuburudisha hapo japo kwa muda mfupi. Itabidi arudie tena nyimbo yake au washapepea?
Kula nyoya.
Ana muda wa kusubiri. Haya ndugu zanguni, tunamalizia malizia. Na mbona magazeti machache?
Tumesema tusome habari za Simba tu.
Ndio.
Ziko chache.
Magazeti matatu, naona matatu tu. Mwananchi, Raia Mwema na Mwanaspoti.
Simba halijatoka, Simba halijatoka.
Nchi na magazeti mengi, kuna Uhuru sijui.
Sports X halijatoka. Ndio yenye michezo hayo.
Na
Wameandika andika wa Jangwani.
hii hapa Mwananchi nasema hapa Simba sio makini na waamuzi hawa. Sawa, tutakuwa makini na hawa waamuzi.
Gani hao?
Nadhani wametaja baadhi ya waamuzi. Yuko Daniel ni Lairea, huyu ndo anachezesha mchezo wetu wa kesho kutwa Jumamosi. Haina shida, sisi tumejiandaa vizuri kweli kweli na hatutegemei mbeleko ya mtu. Tutafanya kazi yetu na tutafuzu kwa uwezo na ubora wetu. Mara nyingine Simba kuivaa TRA Chamazi leo kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports saa 1 kamili. Atakayehitaji tutaungana naye msafara moja kwa moja. Tukimaliza hamasa maduka mawili, tunakwenda zetu Chamazi kwenda kumalizana na TRA. Mwandishi amesema nizungumzie kuhusiana na hali ya kikosi. Kwa ufupi tu ni kwamba hali ya kikosi tangu timu imerejea kutoka Ivory Coast siku ya Jumatatu alfajiri, wachezaji waliingia kambini moja kwa moja. Tumefanya mazoezi jana, juzi na leo tunakwenda kwenye mazoezi mechi dhidi ya TRA, na mwalimu Benchikha ndiye atakayeamua nani acheze hii leo, kama ataamua kuweka kosi lile lile la mauaji, kama ataamua kuchanganya kuwapa nafasi wengine, yanabaki kuwa ni maamuzi yake, na sisi kama Simba tunachokihitaji ni ushindi tu. Acheze yeyote yule, mnyama anahitaji ushindi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna majeraha yeyote kwa hivi sasa, wote wako vizuri. Hii maana yake ni kwamba kuelekea mechi yetu ya tarehe 2, wachezaji wetu wote watakuwa sehemu ya kikosi cha kuipeleka Simba robo finali. Lakini kuna taarifa moja niliona kwamba Wydad wamefanyaje, wametuma watu wanajisumbua tu Wydad Casablanca, kwa sababu wao walikuja hapa Dar es Salaam Tanzania wakala mbili.
Wametuma watu bwana.
Sasa kama wangekuwa wanajua kutuma watu, kama wangekuwa wanajua kufuatilia vitu vya watu, wangeshinda wao Benjamin Mkapa, lakini wao walikufa Benjamin Mkapa. Kwa wao kama wanaiweza vita, wapambane wao wenyewe, wasimtume Jwaneng. Jwaneng watuachie sisi, Tuna shughuli naye binafsi, yani hili ni swala binafsi la sisi na Jwaneng, yani inatuhusu sisi na Wabotswana wa Jwaneng. Kwa hiyo wao watume watu waje wahamie hapa hapa Tanzania, waje waishi hapa hapa. Nasema hivi, kifo kwa Jwaneng hakikwepeki.
Sawa baba, sawa, waambie, waambie.
Kwa hiyo muwape taarifa kwamba Simba Sports Club wanawakaribisha. Kama walikuja wengi zaidi ya 60 wakafa mbili, hao watu wanne watano watakaowatuma watawasaidia kitu gani? Ndugu zangu, hao watu wanajipotezea muda. Jwaneng atake asitake, Jwaneng anakufa vizuri tu Benjamin Mkapa.
Weka mbali mwanangu afunguliado. Kambali mwanangu afunguliado. Kambali mwanangu afunguliado. Taiko taiko taikonda. Haya taiko taiko taikonda. Wamebaki wangapi? Amebaki mmoja huyo. Amebaki wangapi hao? Wamebaki wangapi? Familia imeteketea, bibi babu na mjukuu, familia imeteketea. Alo alo kama unaweza teleza, kama baiko teleza, kama unaweza. Huo mchezo wa kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Kwa hiyo hatuna mjadala na Jwaneng Galaxy, tutamfanya vibaya. Hizi ndio mechi zetu Simba Sports Club, na hizi ndio hatua zetu Simba Sports Club. Asituingilie mtu yoyote tunapokwenda kumfanyia ukatili Jwaneng Galaxy.
Bwana Simba mmoja. Sijasikia bwana. Simba na waonyesha Jwaneng Galaxy pale kwa Mkapa. Unaposikia kauli hii kutoka kwa mchezaji Fabrice Ngoma, mtu mwenye mpira wake pale Simba, wewe unapata picha gani kuelekea kwenye huo mchezo?
Asante. Mimi kama Jabiri, shabiki wa Simba, naweza nikasema kitu kimoja. Hii kauli ya Ngoma nimeielewa kwa staili ambayo mimi najua mpira unachezwa vipi. Unajua mpira wa Afrika sasa hivi umehamia katika ugenini na nyumbani. Kwa hiyo namuona Ngoma anajidai kwamba niko nyumbani kwetu. Si ndio maana yake? Lazima tuwaonyeshe. Hapo kama ukijua hata semaji la CAF nilivyosema hapo. Umeelewa? Tuna visasi nao. Na sio tuna visasi nao katika kucheza tu, hata nje ya pitch pia katika kushangilia. Sisi washabiki tumejipanga kufunika uwanja kuliko walivyocheza wao kule kwao. Kwa hiyo ndio moja ya vitu ambavyo unamuona Ngoma amezungumza. Kwa hiyo sisi supporter wa Ngoma ni kujaza uwanja wa Mkapa kwa kiingilio cha kununua tiketi, sio bure, sio bure. Hatuingii bure. Tunataka kutoa hela zetu, tuna hasira na tuna uchungu. Haiwezekani. Si ndio maana yake? Sisi tukose milioni 20 za mama. Tunataka magoli 5 yatokee na sisi mama atugaie, anunue magoli kama alivyonunua kwa wale wengine. Haiwezekani mtu ambaye atapicha uwanja wa mazoezi wa kwake hana, anaenda robo. Sisi Simba tubaki. Inawezekana na Simba? Mtu hana uwanja wa mazoezi wa kwake. Anaenda robo. Au si Simba, tuna Simba Mo Arena, tunabakia hapa. Hatuendi robo finali. Robo finali ni wajibu, sio lazima, ni wajibu. Tunaenda kwa 99%. Tukojaza uwanja, tufanye majukumu yetu sisi washabiki, na Ngoma pia wafanye majukumu yao, na viongozi nao wafanye majukumu yao, na namuona semaji la CAF nao inafanya majukumu yake. Kwa hiyo washabiki wenzangu, tuonyeshe hapa hapa, tununue tiketi hapa hapa ili tumuonyeshe sisi wana Karume kwamba tukoje na tuko pamoja na Ngoma kwa kauli yake Ngoma aliyotoa. Asante ndugu mtangazaji.
We tukaujaze uwanja wa Taifa, tukaujaze mama. Haya tukaujaze. Hekima tajini 5,000 nakosaje? Hekima tajini 5,000, hekima tajini 5,000. Haya tukaujaze, tukaujaze, tukaujaze.
Nataka niwakumbushe tu kwamba ushindi wa Jumamosi hauangalii matokeo ya aina yoyote, yaani kwamba mpinzani wako kule Wydad yeye ashinde goli 500, yeye ashinde tu. Lakini kuna kauli jana bwana za kutoka Wydad zilisema kwamba wako njiani kuja kuchunguza mchezo kati ya Simba na Jwaneng Galaxy. Unafikiri ni kitete cha aina gani Wydad wamekipata kuelekea kwenye huu mchezo?
Sahihi. Asante ndugu mtangazaji pamoja na mashabiki wa Simba. Wydad lazima wapate kitete unapocheza timu kubwa barani Afrika, timu ambayo ina mashabiki bora barani Afrika. Lazima unaposikia timu hiyo inacheza, Afrika inasimama. Mechi ya Jumamosi kuelekea kwenda kuingia robo finali, Simba robo finali ni yetu. Simba ni robo finali ya tano tunaenda kuingia. Mashabiki tunaamini hilo, tunaenda kuingia kwenye robo finali. Tuna benchi nzuri la ufundi, tuna wachezaji wazuri, tuna kila sababu ya kuingia robo finali. Wydad wanatapatapa. Na nakwambia msemaji, ndugu mtangazaji, mechi ya Jumamosi utaiona dhahama ya Horoya. Utaiona ile dhahama ya Horoya, sio goli 4, ziko goli 7 kama walivyokula Horoya. Nataka nikwambie wachezaji, mashabiki, benchi la ufundi, tuna kocha bora sana sasa hivi barani Afrika, sio benchi la kubahatisha. Kuna wachezaji bora barani Afrika sasa hivi. Kwa hiyo tuna uhakika tunachokiongea kwamba tunapoisema robo finali hatutizimii tukaenda kuizindukia ICU. Robo finali ni sehemu ya klabu ya Simba. Robo finali hatuitafute kutupaka pichi sisi. Robo finali tunaingia bila ujanja ujanja. Kwa hiyo Wydad wale wakaliangalia soka, Wydad wale wakaliangalia samba. Benjamin Mkapa. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja wenye historia kubwa. Unapoitaja Simba Benjamin Mkapa, ashakuja Sevilla pale kachezea. Kwa hiyo unaposikia viongozi wa Wydad wanapapauka dhidi ya Simba, wala sioni wasiwasi, maana Simba ni klabu kubwa.
Bwana Simba mmepoa sana. Hatujapoa, tuko vizuri, tuko vizuri. Amemaliza kuongea mpo kimya.